Sana. Nadhani uteuzi wako ni uteuzi wa jamii ya Kasulu. Tuna na wenyeviti wangu wa mitaa na wajumbe wa mitaa tunayoishi wote, nadhani wamekubaliana na uteuzi wako kwamba naweza nikazungumza jambo kwa niaba ya kikao hiki cha leo. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kutuwezesha kutupatia nafasi hii ya jioni ya leo ya Jumamosi. Ni nafasi ya adimu, ni nafasi ambayo hakuna aliyekuwa anaitegemea, lakini yeye katuwezesha kutanisha tukiwa wenye afya njema na uzima tele. Basi baada ya kusema hayo, niseme kwa kweli tunayo furaha kubwa sana sisi wakazi wa Kasulu kwa ujio wenu wote kwa pamoja, hasa kwanza nikisema watu wa Kasulu tunafurahi, tumefurahi kusikia kwamba tulikuwa na mwalimu na tunaye sasa hivi ambaye aliliona swala hili kwamba Kigoma ni mkoa lakini una wilaya zake zaidi ya 5, lakini akadhani kwamba mahali ambapo ni sahihi ni Kasulu.
Yes.
Kwa hiyo tunamshukuru Bwana Kilesa kwa jitihada zake zote alizozifanya kuonana na Dr.
Asante.
Kambarage kule Dar es Salaam, lakini pia kuonana na Dr. Kevin, kuonana na
Mark Kevin, Mark, anaitwa Mark. Yes, Mark Kevin.
Mark Kevin kule Dar es Salaam pia, na kuzunguka na kuliuza hili mpaka leo sasa linafika hapa kwetu kwa pamoja. Lakini pia nishukuru jopo zima. Nilisikia lile top of the game, top of the game ambaye kiongozi ni bwana ni Dr. naye Dr. Kambarage. Kwa hiyo baada ya kusikia timu nilijua kwamba ni timu yote nzima hii ikiwa na mtaalamu wa masoko au mtaalamu wa uchumi na daktari hapa. Jamani, karibuni mjisikie mko nyumbani. Tumefurahi sana kuwa nanyi jioni hii ya leo.
Vizuri sana.
Mtu ni afya, lakini afya sasa, afya zetu. Mimi nayezungumza sasa na miaka 70. Sasa watu wakisema yule mzee bwana, mimi sio mzee bwana. Mimi bado ni kijana, natakiwa kuishi miaka 70. Wote wanatakiwa kuishi miaka mingine 70 mbele. Lakini tunafikaje huko? Ndio wanasema kuna changamoto.
Ndio kabisa.
Kahawa tumekunywa hii, unasema inakwenda kutoa nini?
Sumu.
Sumu.
Ndio.
Tuna sumu nyingi sana mwilini. Haijalishi tumesoma hatujasoma. Tena sisi tuliosoma ndio wajinga kweli. Tunakula ovyo milo yetu, tunakunywa ovyo. Huwa mimi ni mwanachama wa kijiwe kimoja cha kahawa kule, tukienda tunazungumza lishe. Mwalimu Kanyota nilikuta kule lishe, tunakula nini, tunakunywa nini?
Ndio. Naam.
Tena mtu mwenye kitambi zaidi yangu kidogo anatembea kwa kujielewa kwamba sasa ndio nina afya. Hapana, kuna tatizo. Mimi unayeniona hapa nilikuwa na kilo 145. Sasa nina kilo 85.
Hongera sana.
Kwa hiyo nimefanya kazi kubwa.
Sio kidogo. Hongera sana kushusha. Kilo 60.
Nilikuwa nakula ovyo sana, nakunywa ovyo sana, lakini hata hivi bado, maanake natakiwa hapa nikisimama nione kile kidole changu. Unayeniona hapa mimi nilikuwa ni martial artist, nacheza kung fu kama mwehu wakati ule, lakini leo siwezi kupiga hata ngumi moja. Kuna magonjwa ambayo tumeyasema hapa yanayotuzingira, tezi dume, hatuyaombi, lakini mimi nilishanipata hivi. Hivi nimetoka Bugando kufanyiwa operation tezi dume. Kwa hiyo imenipunguzia umri, lakini Mungu, mimi ni mtoto wa Yesu. Yesu anasema utaendelea tu.
Amina.
Lakini nitaendelea na katika haya tunayoyasema sasa. Kwa hiyo naamini bila kuwachukulia muda wenu mwingi sana, ni kuwashukuru nyinyi kuwepo kwenu leo, lakini niwaombe sasa wenzangu wa Kasulu kwamba na kesho tusikose kuja.
Jumapili kesho sijui saa ngapi na Saa 8.
Ndio. Saa 8.
Sina shaka na viongozi wangu hawa, naamini watafika na sisi Mungu atatujalia kufika, na wale wengine ambao tumewaalika naamini watafika.
Amina.
Basi niliombee darasa la kesho liwe darasa la kheri, liwe la kutendea kazi, na sisi tuko tayari kufanya kazi nanyi, kwa sababu tunaambiwa Yesu alisema ni mtume, Mungu alisema ni mtume nani? Sisi tunasema tutume sisi, tuko tayari.
Naam.
Baada ya kusema hayo, mimi nishukuru kwa niaba ya wazee wangu wa Kasulu kwamba iwe ni tuwe na jioni njema. Tukikutana tusipishane, kumbusha tu we doni doni unakwenda wapi? Na mimi nikikwambia Dr. Kevin vipi bwana? Kambarage, Dr. Kambarage.
Uncle Charles.
Uncle Charles. Alafu kaniambia kumbe uncle nina maana nyingine sasa. Na mimi nilikuwa nichukua ni uncle yule. Lakini Uncle Charles, karibu sana. Baada ya hayo Mungu atubariki na karibuni sana.
Asante.
Asante sana. Asante sana. Jamani, nimefurahi sana na kulingana na muda hapa ningependa nimkaribishe mzazi yoyote, kiongozi yoyote kwa upande wa Waislamu. Tumeanza na Wakristo, tufunge kwa dua ya Kiislamu. Kwa baba yoyote, shehe yoyote, basi anaweza akatuombea dua tufunge, tuairishe, tutakutana kesho bila kukosa. Asante.
Nipo,
Tafadhali, hakuna Muislamu. Mimi nilikuwa Muislamu Mkristo sasa.
nipo jamani.
Tuna kaka yetu hapa ni Muislamu.
Au Kama uko tu
Nipo. Jamani, sasa hata kama ni amini tuombe tu dua.
Ndio.
Yupo tayari.
Haya ustaz.
Yupo ustadhi bwana kusema.
Tunaitikia tu amina.
Amina.
Haya. Mwenyezi Mungu tunaomba utujalie kwa baraka hizi tulizozipata.
Amina.
Tunaomba ukapate kutujalia kesho mwema.
Amina.
Kikao chetu kiende vizuri.
Amina.
Tunaomba Mwenyezi Mungu wale wote tulioalika waweze kufika salama.
Amina.
Wakawa Mwenyezi Mungu awaepushe na vikwazo ili waweze kufika salama.
Amina.
Kwa baraka zako na baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amina. Amina.
Alhamdulillah.
Asante.
Nashukuru sana. Mungu hapa kafikisha ujumbe ambao ni mzuri, tutaubeba. Sawa eh? Mimi nitagusia kwenye sekta nzuri sana, sawa, ya kwa nini sisi tunatamani watu wa Kasulu kwanza waimarike kwenye afya. Tunaelewana eh? Unajua afya, tunaposema afya, afya inaanzia mwili, afya inakuja kwenye ubongo, sisi tunaelewana eh? Mambo mengine yatafuata. Haya mambo ya uchumi yanafuata. Tunaelewana eh? Mimi nipo katika grupu la hospitali kuu ya taifa wa famasia hapa. Tuko pamoja. Nimebaini kuwa Watanzania wengi sisi wenyewe ndio madaktari na sisi wenyewe ndio wagonjwa. Maana ya kwamba matatizo yanaongezeka kwa sababu tunayaongeza pia sisi wenyewe.
Kigoma ihudumie Kigoma, Tabora, Kibondo huko, ikiwezekana hata Rwanda na Burundi. Hizo huduma mzipate nini? Kwamba wahusika hawa watu wenyeji wa hapa wanatoa fedha zao kuishawishi kampuni kuleta hapa mpango kazi wa afya na uchumi. Nisikia ndugu zangu wapendwa. Lakini jambo lingine la muhimu kabisa, sasa hivi duniani ajira hamna. Tunamwaga kila leo mtaani vijana wanaomaliza vyuo. Hilo ni bomu. Leo asubuhi nimekutana na kijana mmoja ananunua sijui beti. Nikamuuliza kijana, kwa nini unataka kufanya hivi vitu? Anasema mzee, dunia ndio iko hapa sasa hivi, tunatafuta hela kwa staili hii. Hakuna kazi ambayo unaweza ukaifanya ukatajirika ikiwa ushughulishi nini?
Kichwa
Bongo. Sasa sisi tunakuja kwa watu wa Kasulu kuwaonyesha mpango bora ambao dunia imeutengeneza wa kurahisisha namna ya kufanya kazi na kujipatia pesa. Nyerere aliwahi kusema hivi, kinachopungua katika nchi zetu za Kiafrika ni ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora.
bora.
Sasa uongozi bora tunaachia serikali ifanye, si ndio? Siasa safi tunaachia uongozi kufanya, lakini hivi vitu, uongozi bora, siasa safi, vitastawi tu ikiwa ardhi itatumika vizuri, watu wakatajirika na watu wakatumiwa vizuri. Umenielewa ndugu zangu? Dunia ya leo hii watu sasa hivi wamekwenda wamegundua kitu kwamba kwa kufahamiana hivi tunaweza tukatengeneza pesa. Sijui kama unaelewa hivi kwamba kwa kufahamiana mimi na wewe nikafahamiana na mheshimiwa na mheshimiwa na mheshimiwa, tunaweza kampuni ikatutengenezea mfumo wa kutengeneza pesa. Sasa hayo ni miongoni mwa mengi ambayo mtafundishwa nini kesho, kwamba pamoja na ardhi ipo, si watu wapo, tuitumie ardhi, tutumie na watu kutengeneza pesa, huku tukiboresha afya zetu. Si mnanielewa ndugu zangu wapendwa? Mimi niwaambie jambo la mwisho. Tafiti za dunia pia zinasema kulingana na umri, kadiri unavyokwenda, wanaume wameumbiwa kitu cha maana sana ambacho kinaitwa tezi, ambayo inaitwa tezi dume. Kulingana na vyakula tunavyokula sasa hivi, tezi dume iwe kwa mzee, kwa kijana, watu wanapata changamoto, si ni kweli? Sasa ni afadhali kuliko kutibu tezi dume, ujue namna ya kuikinga tezi dume, ujue namna ya kuikinga kansa, ujue namna ya kujikinga na kisukari. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tunataka tuyafanye. Nyinyi mtakuwa mabalozi wetu wazuri. Wasaidieni vijana waache, vijana waache. Hali si shwari duniani, hata Tanzania hapa hali si shwari. Unakuta kwa gharama kubwa na watoto wanne nyumbani wanaangalia tu TV. Nini kitatokea baadaye? Kwa hiyo watakuja tuwaeleweshe nini ambacho kwa lugha rahisi kabisa, nini ambacho wanaweza wakawa wanafanya, waitumie ardhi, lakini watumie na watu pia, namna gani tunaweza tukaifanya Kasulu kuwa kituo kikuu cha kibiashara katika ukanda huu. Nisikia jamani, nimeambiwa kwamba Kasulu wafanyabiashara wa Kongo, Burundi wanakuja hapa. Hiyo ni neema, hiyo ni neema. Mwingiliano huo wa watu tutawaonyesha namna gani tunaweza tukawatumia na wao kuineemesha nini Kasulu. Kwa hiyo kwa haya maelezo, ndugu zangu, mimi nawakaribisha sana kesho. Njooni tushirikiane kuinua Kasulu ikastawi, tuwaonyeshe Watanzania kwamba walisahau zile five giant. Kasulu ni mojawapo, Kasulu ni mojawapo. Mimi uwezo kamisha mawazo yangu kuniambia kwamba Kasulu, jamani, narudia kusema Kasulu ni neema ya Mungu kuwaweka hapa. Sijawahi kuona, yani mmea wenyewe unatabasamu, ukiuangalia mmea haumwagiliwi wala nini, lakini unauona tu kwamba mmea unatabasamu. Hiyo ni neema ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia ni watu wa Kasulu. Kwa hiyo njooni hapa, sisi tuwawekee vitu fulani vichwani ambavyo tutashirikiana, kwa sababu kampuni yetu itakuwepo hapa miaka yote, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nitarudi sana Kasulu hapa kuja kufundisha vijana na wazee kuhakikisha kwamba tunaibadilisha Kasulu hii inakuwa ya kimataifa. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kushuhudia wamekuwa na shuhuda nyingi sana. Tumefanya hii, huu ni mwaka wa 4 mimi nakwenda. Kiongozi sasa ni miezi mingapi sasa?
Tangu tarehe 17 mwezi wa 10.
17 mwezi wa 10, tunaona ni karibia miezi 5 tunakwenda sasa. Kuna kiongozi hapa daktari?
Miezi mitatu.
Miezi mitatu. Kuna daktari miezi mingapi?
Mwaka mmoja na miezi karibia mitatu sasa.
Mwaka mmoja na miezi mitatu. Anko Elisha?
Elisha miezi mitatu.
Nimekuona, usifikiri sijakuona. Huwa unaonekana popote ulipo. Nimekuona. Lakini tuna watu. Kwa hivyo kesho tutakutana na watu watawataarifuni habari za kujitosheleza, na hakika na nyinyi mtatoka na ujumbe mzuri. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kusema na ninyi jioni hii. Asanteni sana.
Asante sana. Basi mimi wazazi niwashukuru sana kwa meza ya leo. Tumesikiliza machache, lakini kesho tutawapa kipaumbele, na moja kati ya ni waombe pia wale wenye shida mbalimbali usiwaache.
Lazima tutaenda kuona.
Tunaelewana eh? Wape taarifa, au kama inawezekana wewe njoo umwakilishe. Tunaelewana eh? Au kama utapata dharura ambayo ni ya lazima, unaweza ukaagiza mtu pia akakuwakilisha wewe. Yote inawezekana. Ila tunasaidia kwa kupeana taarifa. Mpe tu taarifa yule mtu, itamsaidia. Sawa sawa eh? Lakini tunaomba mtupokee kuanzia sasa na daima, sio kuanzia leo na kesho. Sisi tupo.
Karibuni sana.
Asanteni sana. Asanteni sana. Basi tamkaribisha baba yangu tena pale kwa mara ya mwisho. Karibu baba, na wewe share na sisi, then tutaangalia mmoja naye atasema na sisi tufunge meza yetu.
Asante sana jamani, habari za mida.
Asante. Asante sana.
Nimefurahi kuona kwamba nilichagua mahali sahihi kukutana kwa ajili ya kuwakilisha mkoa wa Kigoma.
Yes.
Si sawa jamani?
Bila shaka.
Nilikuwa na uwezo wa kuwashawishi hawa tukaenda Kigoma mjini au Uvinza popote, lakini roho yangu iliniambia tuje Kasulu, na ndio maana leo kitu hiki kinatendeka hapa Kasulu. Kubwa zaidi, naomba tushirikiane katika hili, katika kulieleza kadiri mlivyosikia na mlivyopokea kama mashahidi wa kwanza wa jambo hili. Lakini pia nifurahi kwa wote ambao tumeshiriki. Sikutegemea Mr. Kambarage kama atafika kutokana na majukumu yake, lakini pia ameona ana haja ya kufika hapa. Pia Mr. Kenneth, Kevin, not Kenneth, Kevin. Mr.
Yes sir.
Bana, tumekutana Dar es Salaam.
Ndio.
Huyo Mheshimiwa Kevin ni mtu wa mazingira ya kawaida, haonyeshi ile status alionayo. Unaweza ukamwona hivi ukamwona ni mtu mdogo mdogo, hana makeke hana nini, lakini ana vitu vikubwa sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Amen.
Sasa mtu anayeacha kitu kule akaja anawafuata ninyi, ujue ana mapenzi. Kwa hilo pia naye nampongeza. Tulifahamiana ofisini kwa Mr. Kambarage. Kambarage akatupa kahawa hii tuliyokunywa leo kama kiungo cha kawaida cha FB Suma. Hiki ndio kikaribisho cha kwanza katika FB Suma, ili kwamba ujue taka zinaanza kuondoka kwenye nini?
Kwenye mwili.
Kwenye mwili. Baada ya kusema hayo machache, nisichukue muda mwingi, na washukuruni sana nyote mliofika hapa. Katika yale ambayo tumeyasikia, tukayatendee kazi, na Mungu atubariki katika yote yaliyoko mbele zetu, na hasa katika tukio la kesho. Asanteni sana.
Asante sana. Package kiongozi wangu Mr. Kevin, nampongeza sana kwa kushirikiana na mimi kwa kushika mkono katika biashara hii ndani ya nchi na nje. Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Jamani, kama mnavyoshuhudia, nimepewa package kama mwanamemba hai na ambaye atafanya makuu katika kampuni hii ya BF Suma. Humu ndani kuna product na kuna brochure ya planning marketing kuhusiana na taarifa za biashara mtandao kuhusiana na kampuni ya BF Suma. Hivyo basi kila kitu ukihitaji kujua niulize mimi, muulize Dr.
Amin.
Mwakibya, muulize Dr.
Amin.
Kambarage, waulize timu ambayo inafanya vizuri kupitia BF Suma Dar es Salaam na Tanzania. Kigoma ndiko tulipo kwa sasa. Asanteni sana na Mungu awabariki.